Waheshimiwa viongozi wote mlioko pamoja nasi, wapendwa sana wananchi wa Hanang, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama na tukawakuta na nyinyi mko salama. Ninajua tumekuja hapa kuungana nanyi kwa ajili ya majonzi na masikitiko kwa janga ambalo limesababishwa na mvua hizi za El Nino. Tumefika hapa pamoja na mkuu wa msafara Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama, kuungana na uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, pamoja na waheshimiwa wabunge, kuwapa pole sana kwa majanga haya ambayo yamewapata. Lakini hamko peke yenu. Serikali inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Watanzania tuko pamoja nanyi katika kipindi hiki cha majonzi na masikitiko makubwa ya kuondokewa na wapendwa wetu ambao wamepata vifo kwa sababu ya majanga haya ya mvua na mafuriko ambayo yamewapata. Maelekezo yake ya kwanza ilikuwa ni wahi na kujipanga na timu yangu ya TANROADS kuhakikisha barabara ambayo inatoka Singida kwenda Babati tunarudisha mawasiliano ya barabara kwa kushirikiana na TARURA ili mawasiliano ya barabara yawepo ili shughuli za uokoaji kufika maeneo haya ziweze kufanyika. Kwa ni Mheshimiwa Rais baada ya agizo hilo, TANROADS kwa kushirikiana na TARURA tukiratibiwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, jambo la kwanza ambalo tulifanya ni hilo la kurudisha mawasiliano ya barabara, na ndio maana shughuli za uokoaji zimeweza kuendelea. Lakini wakati huo huo Mheshimiwa Mhandisi Ayuma mbunge wenu naye alikuwa ananipigia simu kwamba shughuli za uokoaji za serikali haziwezi kufanyika bila kuwepo na mawasiliano ya barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa Injinia Ayuma pamoja na wananchi na tunawapa pole sana. Mheshimiwa mbunge viti maalum mdogo wangu Asia, poleni sana. Lakini kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais ametuelekeza tufike hapa mara moja tuweze kuungana na nyinyi, na tunasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu maafa haya ambayo yanasababishwa na mvua hakuna aliyejua kwamba tutapata maafa haya, lakini kikubwa ambacho serikali yenu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuungana na nyinyi tuweze kuwasindikiza ndugu zetu ambao wamepoteza maisha, huku tukiendelea kuangalia namna ya kuendelea kushirikiana na nyinyi kuwarudisha kwenye hali ambayo mlikuwa nayo, maana ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hatuna cha kufanya. Kwa hiyo ni shukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, toka jana Mheshimiwa Rais alivyoelekeza serikali nguvu zote tuzielekeze huku, tulikuona namna ambavyo ulikuwa mstari wa mbele pamoja na wananchi na waheshimiwa wabunge kuwa na pamoja na wananchi hawa. Kwa hiyo wewe tukushukuru pamoja na timu yako ya mkoa, wakuu wa wilaya, lakini pia dada yetu Mheshimiwa Jenista Mhagama, mara baada ya kupata habari hizi tuliona maelekezo ambayo ulikuwa ukiyatoa sisi upande wa mawaziri, maelekezo yako ya mawasiliano ya barabara kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza tuliyarudisha katika hali ya mawasiliano, na tutaendelea kupokea maelekezo yako ili tuendelee kuwa pamoja na wananchi hawa. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru na sasa nikukaribishe.
Gendabi, poleni. Ndugu zangu, poleni. Poleni sana. Kabisa. Hatuna neno kubwa. Yaani tulichokishuhudia hapa, kungekuwa na neno kubwa la pole hapa leo, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tungelisema neno hilo. Ni maajabu. Tunajikuta tunatokea kwenye uwanja ambao ulikuwa ni kijiji, na tunaambiwa hapa pote palikuwa na nyumba, hapakuwa na mawe, lakini imeonyesha kama ni korongo na bonde ambalo limeota mawe ghafla, tope ambalo limeweza kuingia mpaka mjini. Ndugu zangu, poleni. Mheshimiwa Rais ametuagiza ni lazima tuje, Na ni lazima tuone nini kifanyike kwa udharura, kwa sababu yakishatokea haya, yako mambo ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi hatua kwa hatua. Ninamshukuru sana mwenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana kwa kazi nzuri ulioifanya. Na sisi wengine toka usiku tumeingia hapa jana usiku, na hayo ni maelekezo ya rais wetu, lazima tuje huku, na mawaziri wengine wako njiani wanakuja. Hapa ninapowaambia Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya nusu saa anatua Arusha, na yeye yuko njiani anakuja pia. Na hiyo yote tunawathibitishia kwamba serikali iko pamoja na nyie, na ni lazima tuanze kuyaangalia yale mambo ya kipaumbele ya haraka ya haraka haraka. Na kwa mfano jambo la haraka sasa hivi kubwa la kwanza ni kuendelea kuokoa, na tumeona Mheshimiwa Rais alivyoagiza vyombo vyake vya ulinzi na usalama vije hapa. Wenzetu wa magereza wako, wenzetu wa jeshi la uokoaji zimamoto wako hapa, jeshi la wananchi wa Tanzania wako hapa, na wanaendelea kuja na mpaka helikopta ambazo zitatusaidia. Vyote vinakuja, vyote wameshaingia, wako, kazi inafanya nini? Inaendelea. Kwa hiyo sisi tumewaomba wenzetu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, jambo hilo la utafutaji na uokoaji tunawaachia wenzetu ambao wana utaalamu, watatuambia, wataendelea kufanya tathmini na watatueleza tunaendeleaje. Lakini toka jana kazi hii imeanza, Mwenyezi Mungu amewateua waliotangulia na sisi wengine tunamshukuru ametuacha tukiwa tunaendelea kupumua. Ni lazima haraka sana tupate majeneza ya kuwasitiri ndugu zetu hawa wote. Tukishayapata tuweze kuona namna nzuri ya kukabidhi miili kwa wale ndugu ambao wameshatambua miili yao. Na tutapata maelezo ya viongozi wetu, ikiwezekana hata taratibu za kusaidia zile familia, kwa sababu nimeambiwa familia moja ina wengine watatu, wengine wanne, wengine watano, wengine nane. Jamani, poleni sana, poleni. Kwa hiyo ni lazima serikali ione pia namna, hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tutasaidiaje angalau wale wanaopata nafasi ya kwenda kuwahifadhi wenzao wapate urahisi wa kwenda kufanya nini? Wa kwenda kufanya hayo mazishi. Tuhangaike tuwaletee kwa maelezo ya Mheshimiwa Rais, ni lazima wale ambao wamepata shida angalau tupate mablanketi, magodoro, ndoo za kuweka maji na vitu vya namna hiyo, chakula, ili waweze kupata hizo huduma, angalau usingizi uweze kuendelea. Lakini ndugu zangu Wanagendabi, na mbunge ameliweka vizuri sana hapa, timu yetu ya TANESCO na REA, ninapoondoka hapa ni kikao sasa, ni namna gani tutarudisha huduma ya umeme maeneo ambayo tunaamini sio hatarishi. Hapa tulipo, Mheshimiwa Rais ameshaleta wataalamu wa miamba, wanaendelea kuutizama huu mlima. Kama tulivyosema mwanzo, hakukuwa na mvua kubwa, na ninyi mmesema kuna watu wameniuma sikio wanasema, lakini mheshimiwa, tulichosikia ni muungurumo kama gari kama treni inafanya nini, inatembea, na baadaye ndo tumekuja kuyaona yaliyotokea. Sasa sijui ni la kweli hilo, sijui. Na huo ndio kama upepo kama gari linatembea. Ninaomba niwahakikishie Mheshimiwa Rais ameshaleta wataalamu wa miamba wako tayari juu kule mlimani.